Sawa, kama unachotaka kujua ni ukweli. Ukweli uko hivi. Samba, mimi sasa hivi nina mtu wangu. Kwa naona kama kwako napoteza tu muda. Mimi na wewe naomba tuachane. Ya, nina mtu wangu ninayempenda naye ananipenda.
Aisha, hebu punguza ukali wa maneno.
Aisha, punguza ukali wa maneno. Utaniua.
Samba, siwezi kupunguza ukali wa maneno. Nitapunguzaje eh? Nimesha kwambia nina mtu wangu, daktari alionitibia ndo nipo naye kwa sasa. Siwezi nikaa na mtu kama yeye mchafu mchafu.
Kwa hiyo Aisha, hapo ulipo unaona kweli?
Ya, nakuona na nguo zako hizo. Mwanaume hauko smart. Siwezi.
Okay. Na vipi kuhusu ujauzito wetu?
Ujauzito? Yaani sio hata nikwambiaje, ila amini tu kwamba ujauzito sina. Mtu nisiyemtaka, sitaki kuwa hata na ujauzito wake.
Kwa hiyo
namaanisha nimeitoa.
Hey.
Ndio tutakuwa tumeelewana.
Aisha, wewe ni mnyama. Wewe sio mnyama tena wa kufugwa. Aisha! Nililia sana. Niliumia sana. Niliona dunia ni chungu.
Pole sana Samba. Pole. Mimi nakupa pole kwa sababu mitihani ni vitu ambavyo tumeumbiwa sisi wanadamu. Sawa. Lakini mitihani hiyo hiyo sisi tunatakiwa kukabiliana nayo na kuishinda. Sawa. Haya mambo yapo. Na si kwako tu. Inawezekana kuna wengine amewakuta mazito zaidi ya kwako. Sawa ndugu yangu?
Sidhani kama kuna binadamu ashakutana mkasa kama nilokutana nao mimi.
Hujamuona, lakini inawezekana kama nilivyokuambia.
Mazumba, najiona binadamu mwenye mkosi sana duniani mimi. Najiona binadamu.
Usiseme hivyo. Samba, usiongee hivyo. Hii mitihani anatoa Mwenyezi Mungu na sisi wanadamu tunatakiwa tuishinde. Sawa? Tulia. Mimi nashukuru kwa stori hii. Hadithi yako kidogo imeniingia, kidogo imeniingia. Lakini nitajua nini nitafanya ili mradi niipate kwa mapana zaidi. Maana bado sijaelewa huko mjini alipofika ilikuwaje.
Huu ndio ukweli naojua.
Na ndio maana nikakwambia nitajitahidi juu chini nijue kitu gani kimejiri huko mjini baada ya matibabu.
Hata mimi na maswali kama wewe.
Basi.
Najiuliza mara mbili mbili.
Hapana, ishia hapo hapo.
Kitu gani kilimkumba huko?
Basi mimi nitajua ukweli.
Kwani huko mjini kuna nini?
Samba, usifike mbali. Sawa. Hata hivyo muda umeenda. Inabidi uingie ndani ukapumzike. Hata mimi niende nyumbani nikalale. Nimechoka sana kwa shughuli za hapa na pale. Sawa?
Usiku mwema mdogo wangu.
Asante, lakini pia nikwambie na usiku mwema. Aisha. Samahani sana kukuja kwenu asubuhi, ikiwa si kawaida yangu kuja kwenu muda kama huu. Lakini kikubwa zaidi kilichonileta hapa, usiku wa jana Samba amenieleza kila kitu kuhusu wewe na yeye. Lakini kusema ukweli sikuridhika. Nahisi kuna kingine ambacho wewe unakifahamu. Maana tatizo lilianza baada ya wewe kwenda kutibiwa. Hasa huko ulipoenda kutibiwa huko ndio nataka kujua ilikuwa kuwaje. Tafadhali naomba unieleze Aisha.
Mazumba.
Naam.
Sijui hata ni ibilisi gani aloniingilia mimi. Alichokwambia Samba huenda kikaa kipo sahihi, ila Matatizo ya mimi na Samba yalianzia pale ambapo nilipofika hospitali, daktari alionitibia kunihitaji kimapenzi.
Aisha. Vipi unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia vizuri.
Una enjoy sasa, si ndio? Kila kitu unakiona. Hata mimi unaniona?
Nakuona.
Kweli? Mimi nafurahi kusikia hivyo. Kingine Aisha, naomba nikuombe kitu au nikwambie kama hutojali. Aisha, kiukweli mimi nakupenda sana. Na endapo tu utanikubalia, nitafika nyumbani kutoa posa na mengine yafuate.
Ni kweli unavyosema, ila mimi nina matatizo bado.
Matatizo gani?
Kwa kweli mimi ni mjamzito.
Aisha, sasa kama nimeweza kukutibia macho yako, nitashinda kutoa mimba tu hiyo? Hilo swala niachie mimi hapa. Mimi ni professional. Hicho ni kitu kidogo sana. Sijui umenielewa?
Sawa.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Njoo. Njoo, usiniogope. Umesikia? Kuwa huru kuanzia sasa. Hapa ndo nyumbani kwako, sawa?
Sawa.
Kila kitu tunachokiona hapa kipo chini yako kuanzia sasa.
Unakataa nini? Nini unakataa? Wakati kila mtu analielewa hilo, kila mtu anajua.
Ulichokisikia hakina ukweli wowote ule. Mimi naanzaje kukusaliti wewe?
Usinifanye mimi mtoto mdogo. Naelewa kila kitu ambacho unakifanya. Na nashangaa sana ujasiri wa kunichiti mimi leo unaupata wapi? Pamoja na yote nilofanya kwenye maisha yako, mchango wangu hujauona tu. Kweli unanifanyia mimi haya, nastahili haya mimi?
Mpenzi wangu, naelewa kila kitu, lakini kiukweli mimi sijafanya chochote. Hao ni maneno ya watu. Pia binadamu hawapendi kuona si kila siku tuko wote hivi. Umesikia mpenzi wangu? Naomba niamini, mimi ni wako tu.
Kwa hiyo bado unaendelea kukataa? Sasa nisikize tena, nisikize vizuri. Nikigundua, nikipata uhakika wa hili nitakachokifanya, hutaka uamini.
Lakini unaenda wapi sasa? Nielewe basi, unaenda wapi?
Niache, niache.
Aisha, vipi unajisikiaje kwanza?
Kwa kweli najisikia vizuri.
Sasa huko kwa nini?
Hofu lazima niwe nao kwa sababu sijawahi hata siku moja kutoa mimba.
Ni vitu vidogo sana vile kwetu. Alafu hiyo ndio professional yangu. Kwa hiyo sasa tuko huru.
Hata mimi naona.
Alafu leo nataka nikakufanyia shopping. Uko tayari?
Ya, niko tayari.
Basi jiandae.
Well, well, well.
Ah, please.
Dr. Alba.
Karibu. Kutana na Aisha hapa, ni mgonjwa wangu.
Alba, hebu ongea ukweli, mimi mgonjwa wako?
Ah, please, please.
Ehe, unaweza ukaniambia nini leo?
Wewe ni nani?
Wow. Unataka kunifahamu? Okay, najitambulisha. Mimi ni mchumba wake Alba.
Wewe ni mchumba wako, ni mimi ni nani?
Priska.
Jiulize we ni nani?
Priska, tuongee kidogo basi. Tuongee kidogo.
Kaa kimya, kaa kimya. Kaa kimya Alba.
Alba, naomba umwambie huyo mwanamke kwamba mimi ni nani, sawa? Ongea ukweli.
Priska, naomba tuongee kidogo.
Kaa kimya, nimekuambia kaa kimya. Unaweza kuniambia nini leo nikakusikia?
Naomba tuongee kidogo. Tuongee kidogo tu. Tuongee kidogo.
Alba, kaa tuli, kaa hapo.
Lakini mgonjwa wangu huyu.
Okay. Unajiita mchumba wa Alba?
Ya, ndo mimi.
Okay. Sasa nataka kukupatia zawadi.
Priska, tuongee kidogo Priska.
Ikiwa pete ya uchumba itapendeza?
Priska, unafanya nini Priska?